Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG na hapa leo tumekuja chuo cha Tumaini kwa jambo moja tu. Kuelekea katika kilele cha siku ya UNI Awards ambacho ni siku ya tuzo ambazo zinawakutanisha wanavyuo mbalimbali, vyuo vya kati na vyuo vikuu katika masuala mazima ya vipaji na talent za aina mbalimbali. Na leo tuko na brand manager huyu hapa Eliza, atatuelezea UNI Awards ni nini, mchakato umekuwaje, kwa sababu tumeambiwa kwamba tayari watu washapatikana, washiriki walioshiriki wameshapatikana. Kwa hiyo sasa hivi wapo katika michakato tu ya mchujo na kwenda kumalizia siku ile ya kilele cha UNI Awards. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh.
Chaga OG.
Hivi unaitwa Eliza nani?
Naitwa Elizabeth Placid Ngiliula.
Okay. As a brand manager wa UNI Awards, pengine watu hawaifahamu, pengine wengine hatuko aware na UNI Awards.
Yes.
UNI Awards ni nini?
University Awards ni mashindano ambayo yanalenga katika kuinua vipaji kwa wanavyuo, vyuo vya kati na vyuo vikuu, na yanafanyika kwa msimu wa tatu sasa. Na mchakato ulianza, washiriki walijisajili, walijaza fomu wakajisajili, baada ya hapo wakatuma kazi zao kwenye social media yetu, Instagram University Awards TZ. Then baada ya hapo mchakato ambao unaelekea sasa hivi ni mchakato wa kupigiwa kura, lakini pia majaji watawachagua washindi katika siku ambayo tunatarajia kufanya event yetu tarehe 3 mwezi wa 7 katika ukumbi wa JNICC. Okay, bei za tiketi zipo tatu. Kuna bronze ni shilingi 7,000, kuna silver ni shilingi 15,000 na kuna gold ni shilingi 30,000. Kwa hiyo wanachuo wote, kila mmoja jamani, tujitahidi tufike katika hiyo event.
Jamani, lakini.
Hii shughuli ni yetu, iko mikononi mwetu, kwa hiyo tufike bila kukosa kwa support washiriki wetu. Yes.
Okay, sawa. Mchakato ulikuwaje kwa wale ambao wameshashiriki na wamepatikana? Mchakato ulikuwaje?
Mchakato ulikuwa mzuri, tumepata washiriki wengi sana, na kama nilivyokuambia washiriki walianza kuposti kazi zao, kututumia kazi zao, na sisi tukawa tunaziposti kwenye Instagram page yetu ni UNI Awards TZ, na tunaangalia ile like mtu yani kila kazi ya mshiriki tunaangalia imepata likes ngapi, comments ngapi, lakini pia baada ya hapo kutakuwa kuna mchakato wa kupigiwa kura na majaji pia wataenda kuchagua washindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchakato mpaka sasa hivi umefika vizuri, tunasema kama jikoni basi mapishi tayari yanaelekea kuiva.
Okay. Kilele ni tarehe ngapi? Utaratibu kwa watu ambao wanataka kuja kushiriki, kutazama, kuangalia UNI Awards inakuwaje?
Kilele cha mashindano ya University Awards ni tarehe 3 mwezi wa 7 katika ukumbi wa JNICC Posta, na washiriki I mean watazamaji ambao watataka kuja kushuhudia usiku huo, shughuli iko very simple. Unanunua tiketi yako, tiketi zinapatikanika kwenye serikali za wanafunzi wa vyuo, lakini pia tuna mawakala wetu vyuoni, lakini pia katika kila tiketi kuna namba za simu ambazo pale ukipiga unapata tiketi yako, lakini pia unaweza ukatuma kwa kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, ambapo namba zipo kwenye tiketi zetu. Then ukishatuma unatuma message yako ya muamala, siku ya event unatuonyesha.
Bwana, sasa tuko na moja kati ya washiriki ambao huyu ni mwanachuo na yeye alishiriki kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hiki na amefanikiwa kupita kama katika kategori ya Best Public Speaker. Bwana, mambo vipi?
Poa tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Mganga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini hapa hapa almaarufu kama TUDAKO, lakini pia ni mshiriki wa UNI Awards kupitia kategoria ya Best Public Speaker.
Okay, mchakato ulikuwaje na mlikuwa watu wangapi? Ugumu ulikuwa wapi?
Mchakato ulikuwa mrefu sana kwa sababu tulianza kutuma maombi, then tuka create content zetu, then wao wakafanya clarification ya content gani na ni public speaker gani ambaye ana vigezo vya kuingia fainali. Hivyo basi mimi kama mshiriki niliweza kufanikiwa kupita katika stage hiyo mpaka leo hii nafika fainali. Mchakato ulienda vizuri, lakini ulikuwa na changamoto nyingi. End of the day nimefika fainali.